Habari shemeji yangu.
Salama shemeji.
Hey, habari ya mfungo.
Mambo vipi
Safi, habari ya mfungo baba.
ya mfungo salama.
Salama eh?
Ya mfungo.
Eh.
Kwa nashukuru Mungu najikasa.
Ujikaze baba.
Najikasa sana.
Ujikaze kabisa. Mungu atakuona.
Yani kwa kweli unajua ibada.
Pembe hajawahi kufunga hata siku moja. Yaani wewe unajitahidi wewe.
Ha! Yani Pembe hajawahi kabisa.
Unajitahidi. Hata siku moja ajali ule. Namwambiaga asikii. Yaani bora wewe mwenzangu.
Mimi unavyoniona mimi nikianza kufunga, mke wangu akiniambia tayari mfungo umeanza, ukishaanza tu ile ibada ya mfungo, mimi najikasa,
Yaani wewe. Ah? Sasa hivi ya ngapi?
nasinda na njaa na yani nasinda na njaa asubuhi, mchana, jioni, wiki yani nakaribia mwezi. Yani mimi hata nikute kuna harusi minyama iko hivi hii, hata ile ya kuchoma, ile ya kubanika, ile ya kurosti, kufanyaje, napita katikati tu, napita wala siangalii. Na nikiangalia na sikodolea hata macho, nakaa tu mimi wala.
Ya ngapi? Ya ngapi sasa hivi? Mfungo wa ngapi eh? Leo.
Sasa hivi yani mimi nafunga.
Ya ngapi leo mfungo wa ngapi?
Sifungagi, sifungagi.
Unafungaga sana mme wangu, unajitahidi
Unaona,
Anajitahidi eh?
sana yani.
ananijua mimi.
Wewe. Uko
Ananijua. Na mimi wanasema
kweli.
ibada inatakiwa ikifika kwenye mfungo unajikabidhi, unafunga kwenye kufuturu chai.
Hapo waliofunga midomo iloani. Wewe mbona umeloana midomo?
Sinajiramba, unajua unapoongea sio kila mtu mtangakisi, kila mtu
Mma uli njanja nkamgu wangu Uli njanja.
mfungile. Sasa sijui nakwambia, kwani kulowana ndio kuna tatizo. Kulowana sio mtu atuji kuilamba na nani.
Ukifunga midomo inakauka.
Inakauka kama mtu ana ukame mwilini.
Uli
Mimi sasa nina ukame. Mimi si ninajiramba kila mtu kwa nini natangaza. Nenda hivi.
Unafunga we, nimekupa yote.
Nenda hivi, nenda hivi.
Hey.
Sasa
Hey.
unataka kuniharibia tu mfungo hapa kwande kusema sema maneno ya ovyo.
Amna.
Unataka kuniletea mfurugano ili uharibu ibada na uharibu nyumba yangu eh?
Mapu. Ngoja wito mapimba.
Jamani, hebu subirini, kwani kuna nini dada?
Ati ndio nashangaa.
Ila kuna kitu nataka niongee kimoja tu. Pale nimekukuta hapo ulikuwa unasoma, kulikuwepo na ibada.
Umenikuta wapi? Wapi? Wapi umenikuta wakati nimetoka ndio nakuja.
Wapi? Nakwambiaje pale na mkate pembeni na soda pembeni, ulikuwa na ibada.
Kwani dada umkuta anakula?
Nani? Huyu.
Ndiyo.
Hebu muulize kwanza. Muulize.
Tena ina maana
Muulize na anavyoweka macho madogo. Muulize huyu.
kwa ina maana mtu kukazia hamna kukazia.
Ukazia nini?
Kama
Ndio tunafungaga hivyo. Nakuuliza ndio tunafungaga mfungo
Ha?
ndio
ndio hivyo?
Ina maana amekukuta unakula?
nashangaa. Eh? Na kukazia maana kusema kukazia na kazia.
Mbona umekataa? Mbona ulikuwa unakataa? Unasema unafunga
Kumbe ndio maana asubuhi uliniambia tupike, kumbe ulikuwa unataka kula.
ugali.
Sasa mambo mengine haya mnaingilia mambo mengine bila kuelewa. Sasa hapa kunaleta mambo ambayo nani kwa kusiki indasi moja tu, andasi moja kosa
Subiri. Subiri. Unakumbuka siku ile mimi
Umeshafungulia hapo, usichanganye mada.
unakeka unafikiri mazuri.
Lakini ni dogo tu nataka niongee. Kama umeamua kufunga, funga. Kama umeamua kula, kula. Yaani hapa huyu hajui kitu chochote. Huyu anakaa na njaa. Wewe unakula vilingeni. Unafanya vibaya sivyo? Hilo amua tu moja, umefunga ama hujafunga, na yeye anajua mwenzio. Mimi nandoka bwana.
dada subiri kwanza. Unakumbuka siku ile mimi nilivaa nguo fupi ukamwita mchungaji? Unakumbuka eh?
Ndio nakumbuka.
Sasa na wewe unatakiwa aitwe mchungaji. Kwa nini unachezea mfungo? Kwa wewe sio Mkristo.
Sasa mchungaji wa nini mimi si nani nimekula andasi tu moja ndio kwa shida
Andazi moja, wewe upo kwenye mfungo haupo kwenye mfungo?
kwenye mfungo.
Kwa wewe unamkosoa Mungu wewe.
Saa ngapi tena jamani? Nikosee Mungu mimi tena kwa saa ngapi tena?
Kwa nini unakula kisirisiri hausemi?
Bahati mbaya.
Bahati mbaya. Wewe si asubuhi hapa unalilia ugali eti unawasha jiko tupike ugali.
Basi nimewasamehe.
Sasa tunamuita mchungaji ili akazie nini maana ya mfungo, sawa?
Basi sintaenda mwenyewe tu kule kule kwa mchungaji.
Hauendi mwenyewe, tunamuita nakuja hapa hapa. Unaendaje wewe mwenyewe una makosa? Hebu naomba hiyo simu yako mara moja.
Sasa na shemeji. Tungenishwalika mimi, kwa nini hapa, kwa nini unakuja tena mpaka kwa huku?
Mimi sikujua mimi kuwa umefunga. Sijajua kuwa wewe unakula pembeni chakula hujafunga.
Sasa hii ndazi moja tu ndio nilikuwa nakula tena nakuja sasa hapa ndio
Tujui sasa kuwa umekula andazi moja au 15.
Sasa ndio umemwaga kuku kwenye mchele wengi. Umemwaga mchele kwenye kuku wengi sasa.
Utaokoteka tu. Sio mbaya. Sio mbaya. Lakini ndio vizuri ili ajue na yeye.
Haya.
Ajue na yeye.
Haya.
Haya jamani, msigombane. Nimempigia mtumishi anakuja sasa hivi.
Shemeji kama kachukia. Eti
Ndio.
Wala hatujagombana.
ndio usema mbona kama una sura ya kuchukia?
Hapana.
Oi, tuwage tunacheka hivi.
Hapana tu kama.
Hodi hodi.
Karibu.
Asante sana.
Karibu mchungaji.
Karibu.
Bwana mbarikiwe sana.
Amina za uzima.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Mbarikiwe sana.
Amina.
Amina, amina, mbarikiwe sana.
Amina, amina mchungaji.
Karibu.
Oh, kwa kweli mbarikiwe sana. Haya, tuko salama.
Salama kabisa za uzima.
Safi tu.
Aisee salama kabisa.
Habari ya mfungo.
Aisee ni njema. Mungu ni mwema.
Karibu sana.
Karibu sana.
Haya, habari za hapa Mama Senga?
Salama tu mtumishi.
Unaendelea vizuri kabisa.
Ndio.
Naamini yale yaliisha.
Ya, kabisa, shaisha kabisa sana.
Yameisha.
Yaani Mungu akiwepo sehemu fulani lazima mambo yote yakae vizuri. Ndio mzee Senga, ni salama?
Salama kabisa, salama.
Sawa sawa. Sasa mimi kwa sababu kuna sehemu nikaa ninaelekea, nashukuru kwa sababu mnamkumbuka Mungu.
Tunaendelea. Ni kweli, ni kweli mtumishi.
Nilisikia kwamba simu kwa mama akasema, mtumishi na kuomba nyumbani mara moja.
Alikuomba, ni kweli mtumishi alikuomba, mama akapiga, nikasema mama, sisi kwa sisi tunaelewana, hamna shida.
Kaona ni kweli.
Mpigie tu mtumishi.
Sawa.
Hii kitu unajua mtumishi ana haraka.
Amina.
Mtumishi ana mambo mengi. Huduma tena kwa mwezi kama huu sio kumchelewesha. Ngasa hata siku nyingine tunaweza tukaongea tu mtumishi aendelee tu na safari, mtumishi tunaweza tukaja hata tu kwa siku nyingine ili uka
Uwe na amani. Amina. Nafikiri ni vizuri mama kapiga simu, basi hebu tutulie tumsikilize mama. Mama, hebu nielezee.